Tukienda kutafuta job. Lunch ya 3K nani ndo analipa? Who's paying for that lunch ya 3K? Ilikuwa wewe ama mimi?
Babe, tulisemangaje?
Tulisema tulisema nini?
Tulisema aje? Si tunasaidiana, si ndio?
Nikumbushe. Okay, tunasaidiana but I'm tired. Nimechoka. What's this? Nini relationship na kuweka ama unaniweka? Mi ni dem.
No.
You should man up. Sawa.
Hapana, hapana.
Nipe phone yangu niende ama ubaki nayo.
Kuman up ni kuko malaya sasa. Ah, ah, so uko malaya alafu ndio unajivunia sasa.
Sasa nimekuwa malaya tena. Nimekuwa malaya, si ndio?
Unajivunia nini?
Huyo malaya ndo ulipenda.
Ah, ah, mimi sikupendi.
Tafuta kienyeji mwenye si malaya.
Mimi sikupendi.
Jifiche nyuma ya pole. Nyuma ya pole. Jifiche huko nyuma ya pole sasa. Ni aje mzito? Please excuse. Sasa mami, leo ni kwa kuwasumbua.
Poa.
Okay, nilikuwa naulizia si ni watu wa church specifically. Tumekuja, we've launched a new church hapo mbele inaitwa God's Chapel.
Okay. Uh-huh.
So we are trying to recruit the youth. Si church mbaya, it's a good thing. Now we are new here as one of the ambassador. We are trying to recruit people into church, people who are interested, people who love the message of God. So I was inquiring, even if you are not interested or if you could be interested, mnaweza tupatie opinion ama you can take our contacts, then you go think over it. Something nice, especially on Sunday we are having a very serious mass where we'll be launching it.
Lakini bro,
So I can even leave my contacts, sina shida, si hatuna nini, songeni hivi msigongwe na bike.
Umesema ati inajiita aje?
God's Chapel. God's Chapel.
God's Chapel.
Yeah, ministry. We have our main church, main branch iko Kileleshwa. Then we are launching the Kasarani branch. That is after shortly to launch ingine ya Pangani recently. So we are just creating awareness. Haiko mbali, unaona past CITAM ukisonga na mbele iko just a few meters away from CITAM, let's say 50 to 100 meters to hapo in between. So we are just creating awareness. Maybe mnaendanga church? Are you church going people, individuals?
Eh, tunaenda
Ama I'm
Mbona umeuliza
sometimes.
giving a wrong and I'm just asking, maybe it's a but hakunanga wrong target when it comes to that.
kwanza? Mbona umeuliza? Eh,
The church welcomes everyone.
yeah, but nowadays wameharibu. Mi personally naona wameharibu mambo ya church. Siku hizi church.
But me at the same time mi pia huona si ati wameharibu, ni an individual ndio hujiharibia. Church ni the same as you take what is good for you, leave what is not good for you.
Sasa angalia kama hii story iko saizi ya Pastor Mackenzie.
I can't say especially kwa kitu si kuwa ama I don't know the real story, but unajua I can only comment on what I know.
Yeah.
Hizo sijui sana, but kila fellowship it depends. You just go if it's good for you, well and good. If you feel it's bad, it's bad.
Sina wala kuombea kwa nyumba but if kama ni tutakuja pia hiyo chapel, God's Chapel umesema.
Mimi sasa niko na haraka kidogo.
Lakini jokes tulikuwa tunawa prank, ndio hiyo kamera. Tulikuwa tunaangalia tu kama nyinyi ni watu church going people.
Ah.
Unajua siku hizi Kenya bana watu hawapendi kwenda church. Why do you lose faith in church, by the way, speaking of which?
No, sasa okay, actually kama venye nimeongea saizi. Siku hizi church wameharibu. Everything is fake. Unaona? Kila kitu iko fake saizi. Unapata kama hii story sasa ya Pastor Mackenzie. Unaona?
Unajua mimi nayo hata kama naogopa church sipendi kucomment, but whichever the case. Anyway, mmesikia Comrades Flavour? That's the latest church sasa. Sasa hiyo si church, it's a online channel. We address current issues kama sasa tukiongelelea church, cost of living, vitu mingi because so much has been happening saizi in this country. And I think we also need deliverance. But speaking of which, this is our youth channel where we express our thoughts openly without fear or shame. Mmeisikia pale?
COMRADES FLAVOUR.
Mimi sijasikia.
Yeah. Wewe hamwezi niambia.
Sijasikia.
Do you guys live here na mjasikia COMRADES FLAVOUR?
Sijawahi sikia.
Eh, mimi nakuanga busy.
Hebu kwanza I have to punish you for that. Simameni tu hapa dakika 2 tu. Sitaki kuwa waste your time. Unaona, najua uko na haraka, tafadhali tu.
Okay.
Tafadhali tu, please. Just postpone it for 5 minutes. Actually, there's a lunch for you guys if you just cooperate. Good lunch, good lunch. How much is your lunch?
Eh,
Unataka kutulipia lunch tena?
Hey, for wasting your time. Si ati hamwezi afford, but just trying to
saizi nampeleka mahali. About kuspend 3000 for breakfast saizi.
kuji Ah, najua unadanganya, unadanganya.
Eh.
Hiyo ni uongo. 3000 ndio
Kwani sikai
Si
tutasema. Ah,
pesa?
uongo.
Sikai pesa.
zi zi zi. Sijasema ukai pesa, but you are not going to spend 3000 today. That's a lie. Mami, songa tu hapa dakika moja tu I'll be done.
Ai.
Babe, waambie vile muulize.
3000 ni uongo, mami.
Muulize.
We all know the truth. You people are lying. You people are lying juu nimesema lunch.
Si uongo.
No.
No, mi nitawapatia thao, mtajisort na the rest.
No.
Sasa kila mtu ajisort na the rest, mi nitawapatia thao.
Sasa
Unaona mimi nakataa.
seriously.
Si ati unakaa,
Mhm.
Kwanza
it's an appreciation. Hakuna mtuka anything. Mimi nakulanga so, nakaa so. Actually so na haya note nakulanga 80 bob. Hakuna.
Ah.
Na ni chakula, si binadamu hukula hivi.
Ita inanunua maji ama nini?
Maragwe madondo na shiba vibaya sana. Shiba hata huwezi jua kwa sura yangu nimekula maragwe asubuhi. Nataka hata mwambie watu wa subscribe, wa support hii channel tu. Unajua we have an initiative of ensuring at least 40 million Kenyans appear on this channel. The earlier the better, and you're lucky to be among top 2000 saizi kuappear. So it's something good. Msingoje hii kitu ifike time mnatamani tu kuappear sasa na niwaambie hata mimi niko busy. Tell them to subscribe to Comrades Flavour.
Okay guys, umesema inaitwa Comrades.
Comrades Flavour.
Yeah. So mnaweza subscribe kwa Comrades Flavour. What do you do again?
Oh, we entertain, we educate, we empower.
Yeah. So hata mimi nitaenda ni subscribe, nitaenda ni search. So venye ume mention, nitaenda nitafute.
And we search that. Mami, ambia watu wa subscribe.
Okay guys, subscribe to Comrades Flavour. Na wamesema ina empower the youth.
Ina empower, ina educate, ina open mind.
Ina educate.
Vitu mingi sana.
Okay, so guys, you subscribe. Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Big Man Steve, sijui nyinyi, unajua it's also good to know people appearing hapa.
Mimi naitwa tu Dante.
Dan mwenyewe.
Dan.
Terry.
Terry.
Mm-hmm.
Dan and Terry. Are you siblings? Hamwezi kuwa sibling hamfanani. So
Sasa hizo ni maswali gani tena umeanza bwana?
Zizi,
Aziad,
Hizo ni maswali gani?
I'm just asking.
Aziad and I.
It's also normal. Nielewe ndio nikuwe what is called keen with the questions I'm asking or the jokes I'm cracking. Unajua it's very good kujua watu because I may create an insensitive joke that you
Yeah. Aki hapo kwa jokes.
Hiyo si joke.
may not find friendly.
Mm-hmm.
Yeah.
Singoliza hata mabeshte.
Hey, are you friends?
Ah, no.
Friends with benefit?
Acha niache hiyo aseme juu sasa
Friends without?
acha nimwache yeye aseme, yeye akwambie.
Like,
Okay, he's my guy.
is your guy.
Mm.
Congratulations, bro. Na nilijua tu kiburi yako iwezi kubali ni wewe ufanye introduction. Ni sawa tu.
Ah, bwana, siwezi itikia. Unachanga kwanza mtu ajiongee ndio ujue.
Juu unaweza jitambulisha na labda hautambuliki.
Na kumbe bana.
Wow.
So
How do you balance saizi kama Mr. Man sahi economy is so tough, by the way. Even taking care of a woman is a problem sahi. Because kusema kweli tax zimepanda nini vitu tu maisha ni ngumu. How do you balance it with such a lady?
we can just say kitu ya kwanza ni God, unaona?
Ni God mazee.
Hii mambo yote tunaachia Mungu. And then I do my best. I work hard. In short, mi hujaribu asikose kitu, unaona venye ako. Hawezi, anakaa amekosa kitu. Hawezi kosa kitu.
Umeniuliza swali na sijajibu na ushajibu. Tusonge hivi kidogo.
Tuna assume tu.
Acha mimi umesema anakaa amekosa kitu.
Anakaa ni kama amekosa kitu kweli. Wewe ukiangalia tu.
Acha basi nijibu.
Mimi, personally.
Ni mimi najibu sini.
Oh, okay.
Lakini anakaa wa afya, buheri, tunaita buheri wa afya. Mami, what's the secret of staying in love? Saizi kwanza sahii ni season ya baridi. Are you in love because of cold ama love?
Cold. Obviously, see, actually, first thing, the relationship will work, trust.
Trust.
Alafu pia at least msapotiane. Ndo things at least zi work poa.
Speaking of support, what is the role of a woman in a man's life? Like, what is your role in his life? Unajua ni vizuri usikie pia bibi yako, ujue kama you should think twice ama nini.
Okay, so unajua tena like, okay, work anafanya, maybe nini salary anapata, kuna venye haitoshelezi everything.
Hebu tusikie.
So sometimes I do sacrifice to what I get, we share. You see.
No.
For how long have you been together, size?
It's roughly 9 months.
Roughly, oh, hamjaingia one year.
Ah, bado.
For these 9 months, what can you say positively about this guy up to date that you are here for 9 months? Na ungetoka kitambo, hata saizi bado uko.
He's faithful.
He's faithful. How do you know someone is faithful?
He's faithful. Well, umse hata like anaweza enda job aniachie phone yake kwa nyumba. You see?
Something, faithfulness and phone has totally nothing to do. Right now I can have a wife na niache hata simu then niende
But
But
kimdomo.
mostly si unajua simu ndo inafunganga mtu. So you get?
Like, Yeah, who does that?
Ni wanaume wangapi wako na hizo guts? Unaona?
Like, okay, hata kama nikikuuliza.
Kama niko na hiyo gut, yeah.
Mimi, according to me, I think smart players do that. Once one you can access your partner's phone, that's the beginning of a red flag. Because this guy ata cheat, maybe hata ako na phone ingine.
I access everything.
How do you know? You may watch Breaking Bad. There's a series called Breaking Bad. That guy has two phones. Moja kwa choo, ingine ni sichomi.
Mbona unajaribu kuchoma?
It's because you said he's faithful, and I'm trying to know, how do you know someone is faithful? What measures have you taken? To what degree have you confirmed? Do you work with him throughout?
I got si work na yeye, but I go to his workplace sometimes. We can stay for like hata the whole day.
Sometimes. Then you must be idling. Ni nini unaenda kufanya kwa ofisi ya mtu?
So unajua kwa kazi lazima kukuwe na off kidogo.
No. Yeah. So yeye akiwa maybe akiwa leave, she can come, tunakaa na yeye the whole day.
Hiyo sasa
Unaona?
hiyo nini badi ya but acha anyway.
Actually hata nimemintroduce kwa my colleagues at workplace, unaona?
That's where you go wrong. Never do that. Your wife is your wife alone. Don't introduce her to anyone because at the moment you introduce sungura kwa jungle, trust me. Don't side into one. Do you believe in friends?
But I trust her.
Do you believe your friends can be your husband's friends?
Personally, I don't.
Thank you. That is the point. They can never be friends. Do you believe your that's why unaona your colleagues are your colleagues. They are not her colleagues. Na utakosea sana bro. You will say I warned you.
But mi namwamini. Okay, venye you behave, hata huwa snob saa zingine.
Don't trust mtu don't trust mtu hujazaliwa nayo. These creatures can be bad some they can kill. I've seen men faint because of them. I'm not saying you're bad, but that disclaimer is important.
Okay.
For 9 months, why have you sticked around? You are saying something.
Okay, mi nasema, okay, for 9 months ameniprovia she's worthy my hard work, my sweat, unaona? So basically I do everything for her. Hata kama saa zingine maybe haitoshelezi, hii economy ni mbaya, kila mtu anajua.
Yeah, that's the truth.
Yeah, economy ni mbaya. I do my best. I think that's the most important thing.
Wow.
Unaona?
You are a man, of course, with the dreams, with a vision.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, and
And I'm very sure you're not passing time with her. You're not just having fun because kuna baridi and you need a comforter ama you need some. Hata tuachie kitu ipite cause inakujanga na hasira sana, tusimame na I know kuna vitu mingi you have dreams for her.
ah,
What dream do you have for her?
Me, I want her to be successful in life. Tukuwe na pesa pamoja, tu anizalie hata kama ni watoto wawili hivi. Unaona, in future. Actually, hiyo ndo nafikiria saa hizi. But economy ndo imeni economy ndio inatuzungusha sana bro.
Acha turudi kwa hii economy inawalemea sana, na nikitaka kuwapatia lunch ya thao mnakataa na mnalia economy kama mimi.
No, no, no. Unajua hata huwezi lipa school fees saa hii.
No, but hii ni kitu tu unplanned,
Hata ilipi rent.
Hata rent haiwezi lipa.
kitu unplanned tu. Sasa hii nikikupatia thao utaacha juu ilipi rent utaitupa.
Actually, yes, it is nitaacha na hii economy hakuna mtu anaacha thao, but
Exactly. It doesn't matter what it cannot do, but the little it can do ina make sense.
Okay, yeah.
So we were saying something, bro.
Yeah.
In Comrades Flavour, maybe I didn't precisely tell you, but it's one channel where we advocate for love because without love, ungekutana naye. Without love, hamngekaa for 9 months. Without love, hamta achieve your goals together, and you need that love and peace of mind. But how often do you even appreciate your partner? Ndiposa nakwambianga shika mic kidogo. Shika, I want to give you a challenge. It's a challenge I give every man in this show. This is your wife. Do you even tell her thank you for being in my life? Do you even appreciate the little things she does for you akikusaidia? And do you appreciate him? So it's time for appreciating one another. Simama kwanza tu hapa, muangalie na hata sifai kuwasikia. Au umeblock mic, ni huyu ndiye asimame hapa.
okay. Oh.
Mimi nisimame hapa.
It's a you and you talk. Mom to dad talk. Mimi siko.
Okay, babe. Mi naweza kuambia since we met, life yangu imechange. Umenifanya nikajua, nikakuwa na reason ya kuwork hard, unaona. Siwezi complain, unaona. You are the best thing that has happened to me.
Oh.
Unaona. Those 9 months zimekuwa the best 9 months in my life, unaona. Unani support emotionally, physically pia. Zingine hatuwezi sema. Unaona.
But I want you to know that I love you. I will always love you. Unaona? Mimi sitaki kuacha. Mimi nakupenda sana. Unaona?
Pia mi nakupenda. You've always been there for me. You help me and support me kwa kila kitu nataka. And I do appreciate. That's all I can say.
Kwa kila kitu tu unataka. Hakuna.
As at least for the things I need, you're always there. That's all I can say. Like that, I appreciate, in short. Thank you.
Kuna very important discussion you are trying to outsmart. That she goes to your office occasionally. Ukimwachia simu kwa nyumba kita hata it makes sense. Ukimwachia simu kwa nyumba wewe, how do you operate your things? It means you don't use that phone. Why would you leave your phone kwa nyumba and it's a cell phone?
Okay, kitu ya kwanza, venye nimekuambia huwa namwachia simu. Unaona, hajasema siku mzima. But issue ni I trust her, ananitrust.
Na mbona umwachie simu?
To show, ni sign, ni kama tu sign. Unajua watu
Do you know saa hizi nikianza kuambia ati hey guys, mimi sijai na sijaulizwa, it means that hiyo nafanya najaribu kujijustify. If at all you are a good man, why would you leave her your phone? What point are you trying to prove? Then it shows ana delete all messages na kuacha. Ana block watu na kuacha. Leo hujaacha, nimekupata na where.
Ai.
Bring that phone yenye unachanga.
Eh.
Now, that's now the point. See, leo si wewe unamwachianga. Because una plan, una delete, unamwachia, una delete. Leo try to prove us otherwise. 12,000, mlisema 1000 ni kidogo. Hiyo ni 12 stake ya nyinyi wote. Mtoe simu.
Ilikuwa tuitishe masimu.
Hata mimi nashangaa.
No, haikuwa tuitishwe, but you brought a point. You love him because he's faithful. And if at all he's not he's faithful, why should he hesitate?
Sawa babe, peana tu.
Ask yourself that question.
Peana simu.
If you are faithful, why would you hesitate or even question twice? Unachanga simu. Sasa mi kuniachia hapa tuone na yeye. What's the big deal to you?
So unajua sasa wewe ni bro.
Na yeye tunataka kuona.
Actually, you're a nobody.
We want to see if you are really faithful kitana sana. I want to disapprove her all.
Haki ya nani mimi utapata kitu. I can promise you that.
Ah, leta tu, leta tu.
Unaona?
Okay, babe.
12,000 offer. It's a take it or leave it offer. 12 Gs. Usidelete. Niachie tu kazi.
Si ati hata ni pesa mingi.
Mami,
Lakini
Yangu tena?
si both.
I just want
Wewe usiwachangi simu kwa ofisi. Leta simu.
mpe babe.
Okay.
Password.
Unaona hata amekupea haraka. Hii relationship ni legit. Hii ndio utapata peke yake.
Ay. Unsaved ni wengi. Who could those be?
Unsaved tena. Si ni namba nimecram kwa kichwa. Si lazima ni save.
So who are those people when you just save?
Mabeshte zangu. Like wana callingi na namba different. Sasa nikiona nikisave. Haina haja.
Is mom your mom? Ama ni boy umesave mom?
As in? Ni my mom.
Hiyo namba imeisha na
Hata nikicall.
Ay, ukicall ni my mom tu.
Let me see.
najua namba ya mamake.
Imeisha na 72.
Yeah, hiyo ni ya mama.
Daddy ni your dad ama ni nani?
My dad.
Nisonge ni sitaki place kiti itawasumbua. Hata boy child yani msonge tu. Si sana ndani, nisiwasongeshe. E, ni ile sitaki space kubwa na nataka wewe pia ukaribie ndio. Mtu asikuwe na nyuma. Ni huyu ndiye akaribie juu utamblock. Unaona nini kikuja hivyo? E, so hivyo.
Hivyo.
Mi amor ni yeye.
Yeah.
Raquel, Rachel. Ah, Rachel ni msichana, kumbe ni simu yako, achana nayo. Natafuta vijana.
Kwani siwezi kuwa na namba ya machali?
OT, OT. Najua OT. Kama OT mimi nawaogopa sana.
OT. OT is our friend. Ni mtu mimi najua.
Who's friend between the two of you?
Ni best friend wake. So like it's our friend.
What are you doing with that number ya OT?
Okay, ni mtu tu hushindanga na yeye pamoja.
Yeah.
So I trust OT, mimi namtrust.
Haya. Toa trust kwa hizi maneno bro. Utafail.
Unajua, okay.
Ben ni nani?
Ben
Unajua Ben?
ni classmate wangu.
Haya.
Classmate tu.
Ni classmate tu. Sijai kutajia.
Ah, sikumbuki.
Safaricom, Telcom, daddy, hebu ni confirm nani? Ni dad, mom, lazima ni confirm.
Confirm.
Ni confirm 5G 400 Mr. Kilonzi. Mr. Kilonzi ni nani?
Actually, Mr. Kilonzi. Si ni yule mwenye tulikuwa
Yeah, mwenye uliendanga
na appointment naye.
kutafuta job huko.
Ati uko na namba yake?
Yeah.
Nani anatafuta job huko?
Mimi.
In case like upate hiyo job, ilikuwa tu like communicate tu.
Like sielewi. Unaongea nini na Mr. Kilonzi?
Okay, alikuwa ameenda kusaka job.
Without going around the bush.
Okay, yeah, okay, hebu kwanza wanaongea nini kwanza?
Nini?
Mr. Kilonzi. Sikuwa na expect uko na namba ya Mr. Kilonzi.
Babe, it's just ni kama tu support. No get like si big deal.
Okay, ulitoa wapi namba yake?
Si tulikuwa in his office, kwani haukuona like sijui nitakwambia aje tena. You don't trust me?
No, like ulitoa wapi namba yake? Juu mimi sikumbuki where.
How did you do it, Aki? Tell him what was done. That is your wife asking Mr. Kilonzi, how did you do it, Aki?
Serious. Do what?
Babe, me just sijui hata mbona tumepea msee phone by the way.
Mlikuwa mnafanya nini? Ah, ah, ulikuwa unafanya nini na Mr. Kilonzi?
Do what?
Ongea, ongea, like, si ulikuwa unaongea.
Nothing. Sikia. And it was nothing big. Do what? Do what? It was nothing big. No, unajua your wife akati ati squatting three times yote. Kumbe even at that age you are still strong.
Ati squatting.
Si ndio hii? At that age you are still strong.
Hebu
Kaambiwa that's not a big deal. You're just lucky of late I'm losing my energy. Hey. Kwani ulipeleka kama nani wapi?
hebu kuja hapa.
Yeye alikuwa anatafuta. Sikia vile anasema ati mimi imagine I thought Kambas are not that strong and being that you are in your 50s, your wife must be very lucky. Huyu akasema you are akaambiwa you are yet to be luckier than her so long as you love me genuinely and dump that underage.
Hizi ni nini? Ulitoa wapi namba ya Mr. Kilonzi?
Ulitaka tumpe phone finally. Okay, sawa umeona.
No, mi nijibu.
Okay.
Nijibu.
Abi akamwambia I want you to rent here in Ngara where I can be dropping regularly.
Au nijibu
Your wife akasema so long as you shall settle my rent, I have no problem. Ati huyu hata tutaachana, huyu hata ni kama tushaachana.
rent tena.
So I think ni wewe, huyu hata ni tushaachana.
Babe.
Kwa sasa wa settle
Tushaachana wapi?
Okay, sawa.
everything and let me know.
Kumbe hadi tushaachana na uniambii.
Fine. Umse
Hizi ni gani?
Ati I am. Okay, who is this?
Tushaachana.
Let me explain to me. Who is this guy?
Bro, Mr. Kilonzi 3 weeks ago. Tumeenda kwake, mimi nilikuwa nataka job. Unaona?
Walikuwa washajuana na huyu hapa.
Hapana, mi hata I'm surprised. Hawako mlijuana na Mr. Kilonzi? Hawako wanajuana. Mimi ndo nilibook appointment kwa traffic.
Hebu songa tu ni explainie hii kitu.
Hizi ni gani?
Songa tutagongwa na gari saa hii. Luke Kilonzi na huyu. Ama ni nini naelewa? 3 weeks.
3 weeks ago. Bro, 3 weeks ago. Wiki 3. Simu si mimi nilibuy. Wiki 3 bro, haijaisha. Tumekutana naye 3 weeks ago. Nenda kumuulizia job.
Na huyu ulimpeleka job yenu ama yake?
Okay, si nimekwambia mi naamini demu yangu, unaona? Mi nampenda, namwamini. So like ilikuwa hapo tao, nikasema tukipitia nipitie tu na yeye, unaona? Sasa si mi naenda appointment, tukaenda na yeye. Tunaenda kukutana na Mr. Kilonzi, nilikuwa na apply job. Alafu saizi napata messages.
Na alichukua namba wapi hiyo?
Ulitoa wapi namba yake?
Ulipatana?
Ulitoa wapi namba yake?
Alinipea.
Saa ngapi?
What's your business by the way? Nyumba yenye unaishi unajua nani analipa?
Alikupea saa ngapi?
Ni swali tu. As in hauna job.
Babe. Si nimekwambia saizi tu ndo
Job ulikuwa umeenda kutafuta ulipata?
Kwani unataka kuleta Mr.
kuna hizi ma issues. Nini?
Kilonzi kwa hii rent analipa?
Okay, yeye ndo analipa rent by the way kwa nyumba na stay.
Analipa saa ngapi na mmekutana 3 weeks?
3 weeks ago.
Na 3 weeks
3 weeks ago.
Yeah, 3 weeks ago is in 3 weeks ni enough.
hiyo rent yake.
3 weeks ago.
Yeah.
Eh,
Uko Nairobi unawekwa. Really?
Rent moja, rent moja ndo nimeshindwa kulipa, babe.
Really?
Nani ameweka nani hapa? Si umeniambia na hiyo 3K ulikuwa unasema unaenda kumnunulia chakula.
Nimemuweka by the way. Job yake iliisha. Ni savings tunatumia. Unaweza imagine. Savings itaisha lini?
Sasa ni aje unapelekwa breakfast za 3K na rent?
Lakini sasa unaanzaje kuho?
I don't get.
Umse, he's willing to support me. Nyumba yenye naishi yeye ndo analipa. By the way, unaishi kwa nyumba.
Na ameanza kulipa saa ngapi?
Ameanza kulipa. Okay, juzi.
Eh, unajua juzi watu hawajalipa rent sahi.
Juzi.
Ama is this just one of the many people nianze kuangalia?
Hapana.
Kwani huu unakonga malaya? Na uniambiangi.
Really, babe.
3 weeks ago usha squat three times.
3 weeks umesquat three times.
3 weeks.
So mkikaa one year
Huyu baba anatoshana na baba wangu, bro. Wewe unafikiria ni mtu mdogo? Huyu ni baba anatoshana na babake.
But he's well, he's good, he's fine.
Jiangalie.
Unaendanga round ngapi? Really? Mbili na umechoka. What's that?
Wewe mwenyewe unashindana na game yangu.
What's that?
Unaendea wazai. Mtu ana hema na round moja.
Seri ni mzae na anajua game. Ni nini?
Eh? Nini sikufanyangi?
Everything.
Hmm? Huyu ni mbaba, yani hata ukimwona hata unaibika, bro. Mimi hata na feel ashamed. Nasimama na nini hii? Wewe unalala na babangu wewe.
Sahii nimekuwa nini? Sahii nimekuwa nini?
Huyu ni mtu anatoshana na babangu.
Really? Okay, sawa. Nipe phone yangu.
Huku sikia hata nikimuita dad.
Nipe phone yangu.
Phone ya nani? Yaani mambo ya kubuyia simu. Si amekulipia rent? Si ni wiki moja. Hiyo one time nimeshindwa kulipa rent. Ushasema unaniweka.
Okay. Nitaenda anilipie rent.
Bro, angalia vile na hustle. Angalia sasa hivi nimevaa.
Tukienda kutafuta job. Lunch ya 3K nani ndo analipa? Who's paying for that lunch ya 3K? Ilikuwa wewe ama mimi?
Babe, tulisema ngaje?
Tulisema nini?
Tulisema aje? Si tunasaidiana, si ndio?
Nikumbushe. Okay, tunasaidiana but I'm tired. Nimechoka. What's this? Ni relationship na kuweka ama unaniweka? Mi ni dem.
No.
You should man up. Sawa.
Hapana, hapana.
Nipe phone yangu niende ama ubaki nayo.
Kumana up ni kuko malaya sasa. Ah, ah, sasa uko malaya alafu ndio unajivunia sasa.
Sasa nimekuwa malaya tena. Nimekuwa malaya, si ndio?
Unajivunia nini?
Huyo malaya ndo ulipenda.
Ah ah, mimi sikupendi.
Tafuta kienyeji mwenye si malaya.
Mimi sikupendi. Napenda nani?
Ukiniangalia hivi unaweza ni as in really.
Ah, mimi huwezi niringia. Mimi huwezi niringia by the way.
Okay.
Huyu mtu anakaa nani sasa?
unampenda ama umpendi?
Simpendi, hata it's over. Nipe phone yangu.
Over nini? Wale unaenda bila simu. Mimi simu. Bro, bro, bro.
Nikuachie phone.
9 good months, bro. Eh? Wewe unaishi na mdemu, unaishi na mdemu unampea everything, everything.
What is 9 months? What is 9 months?
Acha niangalie pia simu yako sasa.
You can imagine. Unaweza imagine like nimekutana na umse 3 weeks but ameanza kuni like anani stabilize.
Everything. 9 months, like, wewe unaongea nini?
Phone yangu inapigwa please.
Huyu ni Mr. Kilonzo.
Ni no number. Huyu ni nani sasa huyu?
Hakuna kitu tunafanya hapa hivi kwa relationship. It's over by the hata usijisumbue kunicall.
Wale
So umesema niende kwa mwenye ananilipia rent, it's fine.
bro, mi regret, bro. Wale umeniambia ukweli. Ah, unaenda wapi sasa? Unaenda?
Sasa naangalia simu yako ya nini? Sasa we 3K kama unasema una kazi 3K unaenda kupatiana food, tukue realistic.
Bro, hapana.
3K ya nini? Ah, tuongee tu kweli. Sasa 3K bro. Unataka kupeleka mtu lunch na 3K ya nini?
Huyu ni malaya.
Mbongeshe tu, mimi niko done tu. Mimi ninyonge tu hiyo kitu bro.